Namfahamu msema kweli. Wakandarasi hapa mlioko hapa, wangapi mlishawahi kuingia kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya ya Ilala? Ni wewe peke yako, sio? Uliingia kufanya nini?
Mimi niliingia kwa mkuu wa wilaya kwenda kuomba kibali kwa ajili ya kufanya usafi hapo.
Kwenda kuomba kibali, si ndio? Kaa chini. Wakandarasi wote, nani aliwahi kukutana na mkuu wa mkoa? Wakandarasi wote, nani alishawahi kukutana na mkuu wa mkoa? Nani aliwahi kukutana na mkuu wa mkoa? Na mnafikiri kwa nini sijataka kukutana na mmoja mmoja kati yenu? Au mnafikiri sifahamu mbinu ambazo huwa zinatumika mkiwa site? Kwa hiyo ndio maana nilishaanza kuwaambia tangu mwanzo, nyokeni na mazungumzo, lakini msilete utapeli wowote katika mazungumzo yenu. Kila mmoja hapa anamfahamu vizuri. Hao wakuu wa wilaya ambao walioko hapa, wakurugenzi walioko hapa, tumeshapoteza muda na wengine wananiomba ruhusa hapa kuwaiwai huko. Tukija hapa tusipoteze nini jamani? Muda. Yaani na uwezo wa kufuta wote nyinyi wote, na hata mmoja hata inuka. Wote. Na uwezo wa kufuta wote mpaka kikosi kazi hiki kilichoko kwa mkuu wa mkoa chote. Yaani na uwezo wa kupiga pingu chote na kikatoka vyote wote kabisa. Asihusike hata huyu. Hata huyu. Na nikatoa utaratibu ambao kila mmoja hapa sio muhusika. I'm a regional commissioner as of now. Regional commissioner, mimi ndiye mshauri wa karibu wa mkoa huu kwa rais. Na mshauri kitu ambacho kina tija na chenye afya. Nikizungumza mimi nazungumza very smart, very smart guy, very smart, extremely smart. Nikiwaambia hivyo mzingatie extremely smart. Nikisema smart kwa Kiswahili, msafi mno, aliyepitiliza. Sio kwamba nimeshiba hela. Nahitaji sana hela. Lakini hela za kipumbavu huwa sili. Hela za kijingajinga huwa sitafuni. Hela za kidwanzi huwa sili. Hela zinazodhalilisha sili. Hela zinazokwenda kuharibu integrity ya mtumishi wangu wa chini sili. Yaani kwamba mkuu wa mkoa wewe kula hela hii ili labda msaidizi wako aathirike afanye hivi. Hiyo siwezi kula. Sili na huwezi kuniona. Kote nilikotoka hamwezi kuja kuniona. Kote nilikotoka. Na hiyo ndiyo siri ya watumishi hawa walioko hapa. Kwa hiyo ndio maana nimesema tunapozungumza hapa nataka tutoke na majawabu. Mmenielewa? Nataka tutoke na nini? Na majawabu. Nataka the way forward. Njia ya mbele. Baada ya kutoka hapa tunafanyaje? Na ndio maana mtu ukiwa smart, hata mtu angetisha namna gani, hata angetisha kama simba. Mlishawahi kumuona Chalamila akatetereka? Mlishawahi kuona ninakuwa kama tete hivi? Mimi huwa niko very strong, very. Na huwa nikichukia, kama nikiamua kuzitandika ngumi napiga kweli. Nawaambia ni ukweli. Ni mkorofi niliyepitiliza. Ni mkorofi kweli niliyepitiliza sana. Mimi kuchomoa mashine na kuweza kufanya vurugu ni dakika hizi mbili tu.
Hizi mbili tuna hakuna yoyote wa kufanya chochote. Ila nina uvumilivu na ustaarabu mkubwa sana kabla sijafikia huko. Kwa hiyo kwenye kikao hiki nimewaita kama familia ili tuyajenge kwanza. Sijui umeelewa mpaka hapo? Na nikasema katika kujenga mjue mwenye chepe ana tumbo, mkandarasi ana tumbo, nani sijui ana tumbo. Kwa hiyo unapofanya jambo usiliangalie tumbo moja. Angalia kwamba na mwenzangu ana tumbo, na mwenzangu ana tumbo, na mwenzangu naye ana tumbo. Si mnanielewa mpaka hapo? Na mimi nikisema nishinde huko polini naweza. Naweza sana. Ila nikishinda kule mtalia. Nikishinda kule mtaumia. Na ndio maana tuna watu. Na mimi nikikaa naamini kabisa kwamba mkuu wa mkoa yuko site kupitia kikosi kazi. Kwa hiyo napogundua kwamba kuna malalamiko mnalalamikiana, siwezi kubaki kimya. Mmenielewa eh? Mmeeleza mambo mazuri, sijui bwanadamu, sijui hana nini, sijui vibali. Hiyo nafikiri ni kazi sijui ya bonde, sijui ya nani, sijui ni kazi sijui ya kikosi kazi. Kwa nini awali alipewa hana vibali? Kwa nini mara ya pili hana vibali? Hilo ni jambo ambalo litaingia baadaye kwenye. Nakumbuka kuna wakati fulani hata hela mmekula kula hela hazina majawabu, nyinyi wenyewe mnajilia hela zenu wenyewe. Najua kuna kipindi fulani pia mlishawahi mpaka wengine kufungwa humu ndani, kamatwa, tapeli tapeli, nafahamu. Sijataka kuitumia historia kusolve matatizo ya sasa. Umenielewa? Nataka nitumie sasa. Ndio maana nimekaa miezi mingapi? 4 bila kuwaita. Lakini nimekuja kuwaita nikiwa tayari nimekwisha toka site. Sawa? Nimewaita nikiwa nimetoka site. Zipo site nilizokwenda na viongozi hawa. Zipo site nilizokwenda mimi kama mimi. Kuna madiwani na wenye viti hapa walishawahi kuniona mimi kama mimi. Mimi kama mimi nikiwa sina msafara wote. Mimi kama mimi. Zipo nilizotembelea ili niweze kupata majawabu. Lakini kwa kuwa pia Mheshimiwa Waziri wetu naye ametoa maelekezo mengine, ndio maana tunajadiliana kwa pamoja.